Yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Mimi kama kawaida yangu ni mchambuzi, mwalimu, rafiki yako Clemence Mwandambo. Nakuja tena na mada nzuri kabisa, lakini leo nakuja na mada ya kisiasa. Na hoja ya leo kubwa ni kuhusu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alizungumza, alionyesha msimamo wake kuhusu suala la coronavirus ili tunasema COVID-19 ambalo linatikisa dunia, ambalo limetikisa wazungu, wanatetemeka dunia nzima. Sasa Mheshimiwa Rais amesema Mungu wetu ni Mungu aliye hai, corona haiwezi kutusumbua. Akaongeza akasema, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Sasa ninachotaka kujadili leo, kuna challenge au tunasema kuna changamoto au challenge kwamba kwa nini Mheshimiwa Rais asitangaze tu kwamba gonjwa lipo na watu wamelazwa mahospitalini na kadhalika. Kwa mfano mimi kama mchambuzi siwezi kusema gonjwa lipo au halipo, lakini nataka tuitazame hii kauli jinsi ilivyo ambayo Mheshimiwa Rais ameizungumza. Mimi ninamuona Mheshimiwa Rais yuko sahihi sana, kwa sababu kile kiti cha urais ni kiti kikubwa sana na ni kiti chenye sauti katika nchi. Mheshimiwa Rais akitamka kwamba jamani, tunakufa mwe, ndio tunaondoka, tunayoyoma, nchi nzima tutazizima. Mwaka jana nakumbuka vizuri, miezi mitatu tulifunga shule zote, shughuli ni kama zilikufa mtaani. Lakini kibaya zaidi tulikuwa tunaogopa hata kusalimiana. Tulifika mara daktari anamtazama mgonjwa kama vile ndio anamtazama mdudu wa corona. Yaani mtu anaenda kutibiwa, daktari anakaa kule, wewe unakaa huku. Anasema kaa huko huko, niambie una shida gani? Ilifika mara madaktari wanaogopa wagonjwa. Yaani mtu ambaye ndio ambaye tumaini la mgonjwa. Yaani hebu fikiria, tumaini linamuogopa mwenye kutumaini. Yaani kwamba daktari anamuogopa mgonjwa wakati mgonjwa amekuja ili asaidie. Sasa tulifika mara hatukuwa vizuri. Tulifika mara hata kusalimiana haiwezekani, watu walikuwa na hofu. Ukipata mafua kidogo unajua he, nishaondoka. Na bahati sasa wanaharakati ndio walizidi sasa. Wanatoa mapicha mpaka Kameruni huko, watu wanazikwa usiku. Jamani mmeona huko Kilwa walikuwa wanazikwa usiku. Jamani mmeona huko. Kwa hiyo kuna watu lengo lao ni kuleta hofu katika jamii, mashaka katika jamii. Wanafurahia hiyo hali. Kwa wanapomuongoza rais kwamba toa tamko hili, na rais akifuata kwamba labda wanavyosema hawa watu na mimi natakiwa niseme hivyo, taifa litakuwa limepotea. Ninachompenda Mheshimiwa Magufuli, anasimama kweli kama chifu, kama kiongozi wa nchi, hayumbishwi na upepo wa jamii. Na mimi binafsi siko tayari kumwona rais akiyumbishwa. Siko tayari kumwona Mheshimiwa Rais akiyumbishwa. Kile kiti ni kiti ambacho kauli moja, tukumbuke wa ndugu zangu, tunasema dunia iliumbwa kwa neno na dunia ililaaniwa kwa neno. Kwa kinywa kina nguvu mno. Mimi nafikiri tutembee katika mwendo wake Mheshimiwa Rais kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai, ni Mungu mwenye nguvu. Tusimame katika hilo. Jamani, hivi tujiulize swali. Marekani wamekufa zaidi ya watu 500,000. Italy watu wamekufa. Mexico huko wamekufa watu zaidi ya laki. Hao ndio wataalamu wa madawa. Hao ndio wataalamu wa vipimo. Hao ndio wataalamu wa maabara. Leo wa Tanzania tungekuwa tunaondoka malaki laki kama wale, tungekuwa wapi? Hizi habari tunazo publish kwamba oh, hali sasa hivi inatisha Tanzania, hali inatisha Tanzania, hali inatisha Tanzania. Hebu niambie wewe unaangalia video hii, una ndugu zako wangapi wamekufa kwa corona? Kwamba mjomba wangu kaondoka kwa corona, shangazi kaondoka kwa corona, binamu kaondoka kwa corona. Jamani, tumsimyumbishe Mheshimiwa Rais, ana mambo mengi sana ya kufanya. Ana mambo mengi sana ya kufikiria juu ya Watanzania. Kwa hiyo rais wetu amesimama katika misingi ya kichifu. Hata machifu wetu wa zamani walikuwa hawana tabia ya kuropoka ropoka hovyo au kusema hovyo. Swala la ugonjwa, swala ambalo linahusu uhai wa binadamu, ni lazima tuwe na adabu nalo. Huo ndio ushauri wangu. Hata ninyi wanaharakati nyinyi ambao mnataka yani nchi iende mnavyotaka. No. Nchi inaenda. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Rais kuna watu zaidi ya milioni 60 Wako chini yake. Kwa kauli yake inalinda au inaweza ikalinda au ikabomoa uhai wa watu milioni 60. Nashukuru Mungu sana, yuko makini sana hili swala. Na Mheshimiwa Rais amesema kwamba tuna Mungu, yani Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Na akaendelea kusema tuendelee kuchukua tahadhari. Unataka rais aseme nini zaidi ya hivyo? Ishu ya kuchukua tahadhari ni ya mtu binafsi, ni ya kwako. Kuweka ndoo mlangoni, sanitizer, kununua sanitizer ziko madukani. Sasa iki kitu wewe kulinda afya yako hakuhitaji rais aje mlangoni kwako akuwekee sanitizer. Hakuhitaji rais aje mlangoni kwako labda kununulie sijui na mda sijui wanasema nini, barakoa. Au na, kwa hiyo swala la tahadhari ni la kwako. Baba, mama, chukua jukumu kwa ajili ya familia yako. Mwalimu, chukua jukumu kwa ajili ya shule. Yaani kila mtu mahali alipo aangalie utaratibu. Ni mchungaji aangalie utaratibu wake atakavyoendesha na jamii, kwa sababu kanisani kuna mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo rais anaposema Mungu wetu ni Mungu aliye hai, corona lazima tuishinde na tumekwisha ishinda, ni neno la ujasiri tena la kinabii. Sasa issue anapoongeza kusema kuchukueni tahadhari ni wewe binafsi, sio kupiga kelele rais hajasema, rais hajasema, hajasema, hajasema. Yani you are wasting your time, unapoteza muda. Rais amesema tumeshinda, lakini chukueni tahadhari. Swala la tahadhari ni la kwako, sio la mdomo kunena. Oh rais, oh rais, halitakusaidia. It will never help you my friend. Take tahadhari. Sasa wageni wako wanapokuja nyumbani, weka sanitizer mlangoni, waambie na wewe ni jamani, kama unahisi kwamba make issue kwamba corona ipo au haipo siwezi kusema, lakini kama unajisikia una hofu ya corona, ipo duniani inatembea, na inawezekana Tanzania, inawezekana ipo, lakini haipo kwa kiasi hicho ambacho tunatiwa hofu. Siamini hivyo, ila kuchukua tahadhari ni wajibu wa kila mwananchi, kwa sababu afya ni ya kwako. Afya sio ya Mheshimiwa Magufuli, na yeye na familia yake wanajua wanavyojilinda, na watu wake kama Watanzania anatulinda kwa mfumo anaojua yeye. Lakini nakushauri wewe kama mwananchi au kama taasisi, Rais amesema chukueni tahadhari, chukua tahadhari. Nafikiri naeleweka vizuri sana. Chukua tahadhari katika maeneo yako, angalia. Kwa hiyo tusitafute tafute vimaneno maneno vya kumchafua Mheshimiwa Rais. Chukua tahadhari. Nimezungumza haya niliyozungumza. Kama una maswali, una hoja yoyote, hebu weka komenti yako hapo, tutaiangalia, tutaijibu. Kwa sababu hili swali linahusu nchi yetu, linahusu uhai wetu, linahusu uhai wa watoto zetu, uhai wa ndugu zetu, uhai wangu na uhai wa kila mtu. Kwa hiyo tuko huru kulijadili. Haya ni maoni yangu. Karibu sana LOLEZA TV. Usiache kusubscribe. Mimi ni mtumishi wako na mwalimu Clemence Mwandambo. Karibu sana LOLEZA TV.